Bila shaka ubuheri mtazamaji. Ni wasaa mwingine tunakutana tena katika mwendelezo wa makala maalum za miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Ninakualika tena uwe na makala haya katika toleo lake la leo. Kwa niaba ya Kurugenzi ya Habari na Uhusiano makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa, mimi ni msimulizi wako Sajin Jamila Mutabazi. Hii leo makala haya yatajikita katika yaliyonenwa na baadhi ya wakuu wa majeshi wastaafu pamoja na miongoni mwa wanadhimu wakuu wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania JWTZ. Anayetufungulia pazia kwenye mtiririko wa leo ni Jenerali Robert Mboma mstaafu, aliyeshika wadhifa wa ukuu wa majeshi kuanzia mwaka 1994 hadi mwaka 2001. Ni wakati wa uongozi wa Jenerali Mboma mstaafu ambapo mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa yalikuwa yamesitishwa. Na hapa anataja athari zilizojitokeza kwa jeshi na taifa kwa ujumla kufuatia uamuzi huo.
Mujibu wa sheria, lengo letu ilikuwa kuzuia vijana chuo kikuu tena cha Dar es Salaam kufanya migomo. Ilikuwa rais yuko pale anapata tabu, watu wengine pale kabisa wana they are about to graduate, anaona hawa watu atawapoteza, hawafai kuwa katika serikali yake. Sisi tukaomba kwamba basi hakuna mtu atafanya fika form 6 aruhusiwe kwenda chuo kikuu bila kupata malezi ya JKT. Ndiyo tukapendekeza wakae kule JKT miezi 9, na nafikiri wote ni mashahidi. Hakuna fujo, hakuna migomo wala kitu chochote kilichotokea baada ya hapo. Hatukisikia waandishi wa habari wanazungumza, sio kwamba wamekwambia usiseme watu wa Dar es Salaam wamegoma au nini, lakini utakuta wanatoa taarifa mgomo nani Kenya na sehemu nyingine. Na natumai mpaka hatua tuliyofikia, mradi JKT inafanya kazi yake ile kama tulivyokuwa tumeagiza, migomo ya wanafunzi sio ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini vyuo vyote vyako vya kidini nini, hakuna migomo.
Ni wazi kwamba mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa yamekuwa chemchemu ya kupata vijana wenye maadili. Je, ni tija gani imepatikana kwa jeshi katika kuandikisha vijana toka Jeshi la Kujenga Taifa ukilinganisha na wale wanaoandikishwa kutoka uraiani moja kwa moja? Jenerali Mboma mstaafu anajibu.
Watu kuchukuliwa kutoka JKT wenye maadili nzuri ni maktabo, ni watu ambao wana hali inakulazimisha wewe kwenda huko, na wale wamefundishwa vizuri, hao hata wakienda kuajiriwa mahali pengine ni vijana wazuri, waendeleze JKT hii. Futeni JKT mtakaposikia nimekufa. They are doing wonderful work, wanafanya kazi nzuri.
Kutoka kwa Jenerali Mboma mstaafu, makala haya yanamfikia aliyepokea kijiti kutoka kwake, naye ni Jenerali George Waitara mstaafu, aliyeongoza majeshi ya ulinzi kuanzia mwaka 2001 hadi mwaka 2007. Kupitia uzoefu aliouishi akiwa mkuu wa majeshi, Jenerali Waitara mstaafu anaeleza ni tija ipi iliyopatikana baada ya Jeshi la Kujenga Taifa kuungana na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania mwaka 1975.
Uamuzi huo pengine nikumbushe kidogo ilikuwaje. Nakumbuka mwaka 74 tulikwenda ziara ya mafunzo Uchina, timu kubwa ya jeshi. Ilikuwa ni timu ya pili kwenda kule.
Timu ya kwanza iliongozwa na Jenerali Msuguri wakati huo. Timu ya pili iliongozwa na marehemu Major General Hall, wakati huo akiwa Luteni Kanali. Vyo hivyo vilikuwa vikubwa. Sasa katika kwenda kule wakati ule tulikuwa tunakwenda kwa meli siku 16 ndani ya bahari. Na meli hizo ilikuwa inaitwa Minghua na nyingine Shinghua, meli za Kichina. Sasa sisi tulikuwa tunakwenda kule, kundi hilo lilikuwa kubwa sana, wakiwemo wakina Jano Kiaro, Jano Kiweru, pengine hao ndio mnaweza kuwajua, na wengine. Kulikuwa vile na maafisa wakati huo wa JKT. Nakumbuka marehemu Mwang'amba, Kikoti, mwingine anaitwa Njau, sijui nani, baadhi yao. Kulikuwa kundi kubwa. Wakaa kule miezi mitatu. Lakini humu njiani, unajua tena baharini huko mnakuwa hamjui chochote. Mwisho tukaanza sasa kutafuta nini cha kufanya. Ikatokea tu kwamba tujadili kuhusu JKT kujiunga na TPDF. Sasa wewe fikiria siku 16 za kwenda, siku 16 za kurudi baharini huko. Watu wanapata sea sickness, wengine nini, basi ile kuondoa hiyo boredom. Kwa hiyo tukawa na mijadala. Tuliporudi tuliandika taarifa, na taarifa mojawapo ya mapendekezo ni JKT kuwa sehemu ya TPDF. Kwa hiyo mwaka 75 ikawa kweli ndivyo ilivyokuwa. Tija ya JKT kuunganishwa au kujiunga kuwa TPDF ni kubwa sana. Kwa sababu kwanza unajua hawa wamefanya mafunzo ya kijeshi, kwa ni kuimarisha jeshi lenyewe, na hawa wako tayari kwa shughuli zozote za kijeshi wakati wowote. Isingekuwa rahisi sana kama tungetafuta vijana alafu kuanza kuwa train. Hawa ilikuwa ni kazi kuwabadilisha tu.
Lakini analionaje Jeshi la Kujenga Taifa la kipindi hicho akiwa mkuu wa majeshi na Jeshi la Kujenga Taifa la sasa?
Wakati ule kwa kweli lazima niseme walikuwa kidogo wana ule UJKT kwa maana nusu nusu, yani TPDF lakini JKT. Sasa hivi hilo kama nilivyosema halipo. Kwa hiyo wanajua kabisa mnaita nini mfumo ule sasa ni TPDF, lakini hii ni sehemu ya TPDF proper. Pengine kuna kuwa na mawazo kwamba kwa nini endelee kuitwa JKT? Kwa nini siwe tu Wizara ya Ulinzi? Sasa unasikia Wizara ya Ulinzi na JKT ni kama kuna majeshi mawili. Kwa nini isiwe tu Wizara ya Ulinzi? Kuna mawazo hayo yapo. Kusudi wajue kwamba JKT ni sehemu tu ya TPDF. Ni kama vile brigade nini na vitu kama hivyo. Kama vile kamandi ya nchi kavu au kamandi ya anga au kamandi ya navy. Nafikiri ndio. Nafikiri tunakwenda ndio huko huko. Lakini kwa sababu ya majukumu waliopewa, nafikiri ndio sababu identity hiyo inabakia hapo hapo. Kulea vijana, malezi ya vijana na uzalendo. Nafikiri umuhimu huo bado utaendelea kuwepo, ila majina haya yanaweza yakabadilika badilika.
Hayo ni kutoka kwa aliyekuwa mkuu wa majeshi Jenerali George Waitara mstaafu, ambaye alimwachia uongozi Jenerali Davis Mwamunyange mstaafu, aliyehudumu kama mkuu wa majeshi kwa takribani miaka 10 kutoka mwaka 2007 hadi mwaka 2017. Kando na ukuu wa majeshi, Jenerali Mwamunyange mstaafu alipata kuhudumu kama mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa kwa miaka 5 tangu mwaka 2001 hadi mwaka 2006 alipoteuliwa kuwa mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kuanzia mwaka 2006 hadi mwaka 2007 alipoteuliwa kuwa mkuu wa majeshi. Sasa akiwa miongoni mwa viongozi wa jeshi waliowahi kuwa wakuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, anaeleza namna alivyopokea uamuzi wa serikali wa kurejesha mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa vijana wa kujitolea, tena yeye akiwa ndio kwanza ameshika hatamu ya kuliongoza Jeshi la Kujenga Taifa mwaka 2001.
Niliupokea uamuzi huo kama changamoto kubwa kwangu mimi binafsi, lakini vile vile kwa wenzangu wa JKT, maafisa na askari, kwa namna ya kuweza kujipanga vizuri ili kutekeleza uamuzi huo kwa ufanisi mkubwa, kwa mafanikio makubwa, ili kukidhi matarajio ya serikali na vile vile matarajio ya wananchi kwa ujumla. Maana kulikuwa na kilio kikubwa kuhusu umuhimu wa kurejesha mafunzo ya JKT.
Lakini ni athari zipi zilizoonekana ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa na tija ipi ilipatikana kwa Jeshi la Kujenga Taifa na taifa kufuatia uamuzi wa kuyarejesha mafunzo hayo? Jenerali Mwamunyange mstaafu anafafanua.
Wakati wa kipindi ambapo mafunzo yalikuwa yamesimamishwa, hali ya JKT kwa kweli haikuwa nzuri. Nilivyoikuta maafisa na askari walikuwa hawajui hatima yao. Walikuwa wapo tu kwenye makambi wanafanya kazi za ulinzi zaidi kuliko shughuli nyingine zozote zile. Uzoefu wao ule wa kuwafundisha na kuwalea vijana na kufanya shughuli za uzalishaji mali haukutumika tena. Na jeshi lenyewe kwa ujumla lilikuwa kwa kweli lipo hoi. Sasa uamuzi huu ulipokuja uliamsha tena ari ya utendaji kazi wa maafisa na askari. Waliona sasa kwamba wana shughuli ya kufanya, watatumia ujuzi, utaalamu na uzoefu wao tena. Na JKT kwa ujumla ni kama ilifufuka. Ilifufuka, ilianza upya kutekeleza majukumu yake kidogo kidogo, kwa maana shughuli za mafunzo ya vijana zilikuwa zimekuwa kwa miaka mingi, kwa hiyo likaanza tena kuwatumia vijana, kuwafundisha vijana na kufanya shughuli zingine kuhusiana na JKT, na JKT ikawa hai tena, na iliendelea kuwa hai mpaka hivi leo.
Itakumbukwa mwaka 1975 Jeshi la Kujenga Taifa liliunganishwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Jenerali Mwamunyange mstaafu akiwa mkuu wa majeshi, miongoni mwa mambo anayoyakumbuka nayo ni pamoja na namna alivyohusika pakubwa katika kulifanya jeshi kuwa la kisasa. Lakini kwa upande wa Jeshi la Kujenga Taifa ni yapi anayoyajivunia?
Mimi kama mkuu wa JKT aliyepita, naona raha, naona faraja kwamba JKT haijaniangusha, imezidi kusonga mbele. Kwa mfano, wazo la kuanzisha Suma JKT Guard lile lilijitokeza wakati wangu nikiwa mkuu wa JKT. Nilikuwa na mawazo mawili. La kwanza ni kuanzisha Suma JKT Guard pamoja na shughuli nyingine mbalimbali ambazo tulikuwa tunazifanya upande wa Suma JKT, yani mashamba, ujenzi, kilimo, ufugaji. Kwa hiyo la kwanza ilikuwa ni hilo, kuanzisha Suma JKT Guard. La pili ilikuwa ni kuanzisha Suma JKT Logistics. Sasa nielezee hasa hili la Suma JKT Guard, ambapo tuliona kwamba hawa vijana kama nilivyosema mwanzo, wakishamaliza mafunzo yao, sio wote ambao wanapata bahati ya kupata ajira kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Sasa wengi wanarudi huko walikotoka. Kwa hiyo tukasema tutafute fursa nyingine ya kuweza kuwaajiri, kuwachukua wa vijana. Kwa hiyo tuanzishe Suma JKT Guard ambayo sasa itachukua vijana wengi kama tukifanya vizuri, kwa sababu maeneo ya ulinzi yatakuwa mengi, malindo yatakuwa mengi.
Na hatukuamua tu hivyo, nilifanya utafiti kidogo. Niliulizia ulizia makampuni ya migodi, mabenki, walikuwa nasema na makampuni mbalimbali. Watu wa TANESCO walisema kwamba bwana, sisi tungependa sana tupate vijana walinzi waliotoka JKT, kwa sababu tunajua hawa wamewiva vizuri, wana nidhamu nzuri, vijana wana nguvu, jasiri. Kwa hiyo tukasema tuanzishe Suma JKT Guard.
Baada ya kufahamu mengi kutoka kwa Jenerali Davis Mwamunyange mstaafu, tumsikie sasa aliyefuata baada ya Jenerali Mwamunyange mstaafu, naye ni Jenerali Venance Mabeyo mstaafu aliyeongoza majeshi ya ulinzi kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 2022 alipostaafu utumishi jeshini na kumwachia kijiti Jenerali Jacob Mkunda aliyeteuliwa mwaka 2022. Jenerali Mabeyo mstaafu anaanza kuelezea namna yeye mwenyewe wakati akiwa mkuu wa majeshi alipolazimika kutoa maagizo kwa vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa kuanza utekelezaji wa miradi iliyolisaidia jeshi kuondokana na changamoto ya ufinyu wa bajeti.
Mimi nimekuwa mkuu wa majeshi mwaka 2017, mwaka mmoja au mmoja na nusu hivi baada ya serikali mpya kwa madarakani ikiongozwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli. Alipokuja madarakani, naye alikuwa na mipango yake, na naamini kwa kuongozwa na bunge na serikali kwa ujumla, wakaona wawe na miradi mikubwa ambayo italikwamua taifa hili kutoka kwenye umaskini. Na miradi mikubwa ambayo mimi niliiona na ilikuwa mikubwa kweli kweli, ambayo ilikuwa inahitaji fedha za kutosha, ni ujenzi wa reli ya mwendokasi tunaita SGR, ambao gharama yake ni kubwa, ni zaidi ya trilioni 7 hivi. Lakini kulikuwa na mradi wa kujenga umeme ule bwawa la Mwalimu Nyerere, ambao nao ni takriban bilioni zinazokaribia 7 trilioni, I mean, sio bilioni, trilioni 7. Lakini wakati huo huo kulikuwa na miradi mikubwa ya ujenzi wa vituo vya afya na zahanati nchi nzima. Na ukiangalia kila mahali kulikuwa na fungu maalum, wanasema lazima hizi zitolewe kwa ajili ya kujenga vituo vya afya. Sasa ni miundo mbinu mingine ya barabara na kadhalika. Hiyo miradi mikubwa ilihitaji pesa nyingi sana kama nilivyokwisha eleza. Mheshimiwa Rais akasema tujifunge mkanda kipindi hiki, tutapunguza hizi kasma tunazowagawia. Mahitaji yenu ya kawaida hebu jibaneni. Sasa na sisi kwa upande wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania nikasema ni sawa, tutajibana, lakini tutamudu? Mazingira yetu ya kiutendaji mara nyingine hayana muda. Unaweza ukahitajika wakati wowote kwenda mahala fulani kutekeleza jukumu la kiulinzi. Ukisubiri kupata hela kutoka serikalini, ndio hivyo ameshakwambia Mheshimiwa Rais, tunajibana. Unafanyeje? Kwa kweli ilikuwa ni kipindi kigumu, lakini Mwenyezi Mungu alitushushia tu hizo baraka za fikra. Tukasema tuanzishe miradi. Miradi inaweza ikatukwamua. Miradi midogo midogo, sio mikubwa sana, lakini walau kikosi kinaweza kikakabiliana na changamoto ndogo ndogo. Na nashukuru tulipotoa hilo wazo, wenzangu wengi waliniunga mkono. Na walipounga mkono kwa kweli iliwakwamua. Ni pamoja na Jeshi la Kujenga Taifa. Kwanza Jeshi la Kujenga Taifa, mkumbuke wale vijana wote wa Jeshi la Kujenga Taifa walikuwa wakilishwa kwa fedha nyingi. Mlo mmoja walikuwa wanakula kwa shilingi 8,000 hivi au 10,000. Lakini ilazimika tupunguze hayo mahitaji, mlo upungue ufikie shilingi 3,000 kwa mwezi, kwa siku. Sasa 3,000 kwa siku mtu atakulaje? Lazima tuongeze hii elimu ya kujitegemea.
ndani ya makambi yetu. Chakula kingine kinazalishwa mle mle, kina subsidize hii hela ambayo tunapewa na serikali ya 3,000. Watu wanakula vizuri na watu afya zao zilibadilika, zikaendelea kuwa nzuri kabisa. Tukasema inawezekana.
Baada ya kufahamu waliyozungumza wakuu wa majeshi wastaafu, tupate kusikia kutoka kwa mmoja ya aliyewahi kuwa mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Luteni Jenerali Abdurahmani Shimbo mstaafu, ambaye alikuwa kwenye cheo hicho kuanzia mwaka 2007 hadi mwaka 2012 alipoteuliwa kuwa balozi. Pamoja na nafasi ya unadhimu mkuu, pia Luteni Jenerali Shimbo mstaafu alipata kuliongoza Jeshi la Kujenga Taifa kama mkuu wa jeshi hilo kuanzia mwaka 2006 hadi mwaka 2007 alipoteuliwa kuwa mnadhimu mkuu. Anasema chombo hicho kingali na tija kubwa kwa taifa kinapoelekea kutimiza miaka 60 ya kuasisiwa kwake.
Jeshi la Kujenga Taifa ni muhimu zaidi hivi sasa hata kuliko kile kipindi lilipokuwa limeanzishwa. Na tunajua kwamba JKT imepitia hatua nyingi, lakini hali ya sasa hivi ya dunia, hali ya sasa hivi ya nchi yetu, JKT inakuwa na muhimu zaidi zaidi hasa kwa upande wa vijana. JKT ilipoanzishwa, tuseme kama miaka mitatu baada ya kuanzishwa kwake, kulitokea matatizo pia kama fikra zinavyokuja hivi sasa. Kama mtakumbuka, vijana wa chuo kikuu walitaka kugomea kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa, na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa mkali sana kuhusu swala hilo, na hotuba aliyomtolea wale vijana ilimuudhi, akawafukuza. Na katika kuwarudisha kwa maombi ya wazazi, walirudishwa kwa masharti kwamba watapitia Jeshi la Kujenga Taifa, na walipitia, walirudi wakapitia Jeshi la Kujenga Taifa kabla ya kujiunga na chuo kikuu. Lakini zaidi ya hapo, kuna waziri alijiunga nao, marehemu Chediel Yohane Mgonja. Alishiriki kwenye operesheni ile ikaitwa Operation Utii. Nadhani walitoka mwaka 1966 ndio wali pass out, na kuanzia pale hatukupata tatizo lote katika vijana wa kujiunga na mujibu wa sheria katika Jeshi la Kujenga Taifa. Sasa nikieleza kwa hivi sasa tuna changamoto za vijana. Ya kwanza, maadili. Maadili ya vijana yamekuwa ni tatizo. La pili ni ajira. Kumekuwa na tatizo la ajira. Sasa na la tatu ni umuhimu wa ulinzi na usalama katika nchi yetu. Yote matatu ni changamoto kwa nchi yetu na vile vile kwa nchi nyingine. Nikianza kwanza kwa upande wa ajira. Kazi zipo, ajira hakuna. Lakini kupitia JKT stadi za kazi kwa vijana, kujenga ujasiri kwa vijana kunaweza kuwezesha vijana kwa taaluma watakayopata kule JKT au popote pale watakapopata taaluma wakipitia JKT utawajenga umahiri, umuhimu na ujasiri wa kuweza kujiajiri. Kwa hiyo ni muhimu zaidi sasa kuliko ilivyokuwa hapo awali.
Mtazamaji, weneni husema kila lenye mwanzo halikosi mwisho, na huu ndio mwisho wa toleo la leo la makala maalum ya kumbukumbu ya miaka 60 ya kuasisiwa kwa Jeshi la Kujenga Taifa. Kutamatika kwa toleo la leo ni mwanzo wa toleo lingine ambalo litakujia wakati ujao. Kwa niaba ya Kurugenzi ya Habari na Uhusiano, Makao Makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa, mimi ni msimulizi wako Sajin Jamila Mutabazi. Kwa heri kwa sasa.